Mkutano huu umefanyika wakati muafaka ambapo nchi yetu imefanikiwa kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika hali ya amani. Baada ya uchaguzi, tumeunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kuendeleza na kudumisha hali ya amani, umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa pili wa amani uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Zanzibar Beach Resort Mazizini, nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi akatoa pongezi zake kwa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kushirikiana na Ofisi ya Mufti pamoja na Taasisi ya Marafiki wa Zanzibar, yani Friends of Zanzibar, kwa kuandaa mkutano huo.
Himizeni viongozi wa vyama na serikali, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, vyombo vya habari, wazee na vijana katika jamii kushirikiana katika kudumisha misingi muhimu ya amani ili hali ya amani tuliyonayo hapa Zanzibar na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania izidi kuimarika.
Amewataka washiriki wa mkutano huo kutoa michango yao na uzoefu walionao katika kulinda amani kwa kutegemea uzoefu na taaluma zao.
Na kuhimizeni washiriki wa mkutano huu mtoe michango na uzoefu wenu katika kulinda amani kwa kutegemea uzoefu na taaluma zenu. Imani yangu ni kwamba maazimio yatakayopitishwa katika mkutano huu yatakuwa ni mchango mkubwa katika juhudi zetu za kulinda na kudumisha hali ya amani hapa Zanzibar.
Naye makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ameeleza kwamba maridhiano yanahitaji kulelewa ili vizazi vijavyo viweze kuja kurithi.
Kwamba maridhiano ni kama mtoto, anahitaji kulelewa. Tushamzaa mtoto, kazi yetu sasa ni kumlea huyo ili vizazi vyetu vije virithi hili ambalo tumelifanya na kuhakikisha kwamba Zanzibar kwa milele itakuwa ni nchi ya amani.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar akaeleza haja ya kuongezwa washiriki katika mkutano ujao kutokana na umuhimu wa mkutano huo.
Mheshimiwa Rais, ipo haja ya mkutano mwingine utakaokuja, tukaangalia, waandaaji wakaangalia namna ya kutanua wigo, kualika na watu wengine japo kwa uchache tu wakaweza kuwakilisha hilo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amezipongeza juhudi za Rais Dr. Mwinyi katika kuitunza amani iliyopo.
Tokea kwenye kampeni zako una nia ya kujenga umoja, kuifanya Zanzibar iwe ya amani na utulivu.
Mapema mabalozi wa nchi za Jumuiya ya Ulaya zikiwemo Ujerumani, Norway na Switzerland kwa nyakati tofauti wamepongeza hatua za makusudi zilizochukuliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Maalim Seif Sharif Hamad kwa mashirikiano ya pamoja katika kuidumisha amani na hatimaye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Nina imani kuwa tutafika. Nawatakia kila la heri kwenye safari hii ya kihistoria.
Wawakilishi wa taasisi ya Marafiki wa Zanzibar, Friends of Zanzibar, kutoka Msumbiji, Malawi, Congo DR, Rwanda, Burundi, Kenya na Tanzania bara wakatoa salamu zao ambazo ziliwapongeza viongozi na wananchi wa Zanzibar.
Tuna imani kamili kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliyojengwa na misingi tele kutoka nyumba kuu, uwezo wenu Mheshimiwa Rais utajenga Zanzibar.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.